Swali ambalo umekuwa unajiuliza mara nyingi kwamba binadamu akifa anaenda wapi? Sawa, leo tufungue kurasa niweze kukusimulia kuhusiana na ukweli juu ya kwamba binadamu akifa anakwenda wapi. Karibu sana, mimi ninaitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tufungue kurasa niweze kukusimulia kuhusiana na undani wa dhana ya reincarnation. Binadamu akifa anaenda wapi? Au ndo anazaliwa mara ya pili tena? Hizo imani zipoje? Sasa swali kubwa ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza, kwa nini binadamu anakufa? Kwa nini nife? Hili ni swali ambalo pia limewahi kuulizwa na mwanamuziki wa Kitanzania mnamo mwaka 1989 katika kibao chake alichokiita Kifo. Huyu si mwingine, ni swali lililoulizwa na Remmy Ongala. Remmy Ongala sio peke yake, bali ni moja kati ya maswali makubwa ambayo yanawasumbua watu wengi, wengi tena wengi duniani. Mwanadamu ana kawaida ya kuogopa kitu ambacho aliweza kukikosea utashi. Kifo ni kama uhalisia juu ya uwepo wa milima na bahari. Kila binadamu lazima atafariki. Hata hivyo, historia katika vitabu vya dini kuna imani ya kuwa wapo binadamu wawili ambao hawakuonja umauti. Mmoja aliitwa Eliya na mwingine aliitwa Enoch. Maswali mengi yamejibiwa tofauti kulingana na tamaduni tofauti tofauti za watu. Ni sawa na wengine wanaoamini tukifa tunarudi mavumbini, lakini wapo wanaoamini kwamba kuna watu ambao wanachomwa moto na majivu yao yanatupwa baharini. Wanahistoria wanatuambia hapo zamani za kale, kabla jamii nyingi hazijapata makazi ya kudumu, walitumia sana njia ya uchomaji. Na hivi sasa jamii zinazoamini nguvu ya kiroho iliyopo kwenye moto wanaendelea kutumia njia hii ya uchomaji kwa lengo la kumsaidia marehemu kushindana na ulimwengu usioonekana. Swali lingine linalosumbua watu wengi ni ukifa unakwenda wapi? Wageni waliowahi kufika sehemu tofauti tofauti za bara la Afrika walituaminisha kwa sehemu tofauti wanazoziamini kama vile mbinguni, Jahannam, kuzimu na sayari ya mbali huko kusikoweza kujulikana, au tunarudi tena katika uhai. Kila ifikapo siku mpya, mwanadamu anakuwa amepunguza siku moja katika maisha yake na anazidi kukikaribia kifo, ama anazidi kuikaribia ile siku ambayo anaiogopa kuliko siku zote, siku ambayo ni lazima itafika tu, siku ya kifo chake. Sasa kuna kitu kinaitwa reincarnation. Leo Bongo Star Media nimekuandalia jibu linaloaminika na watu wachache, lakini jibu pekee ambalo wanafalsafa na watafiti wamekubaliana na imani za kidini na hata wanasayansi wamebakiza hatua chache kuweza kuliamini. Siku ya leo nitaangazia kwa ufupi kuhusu kuzaliwa upya baada ya kifo, au kama wengi wanavyoita reincarnation. Miaka 1100 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kabla ya kuzaliwa kwa Buddha, inaaminika kuwepo kwa tamaduni ya ascetic yenye imani ya samsara, yani mzunguko wa kifo na kuzaliwa upya. Imani ya samsara imejenga imani yake katika misingi ya karma, yani maisha unayoyaishi sasa yametokana na hukumu ya maisha uliyowahi kuyaishi hapo mwanzoni. Imani hii ilijenga misingi ya mwendelezo kwa wafuasi wa Siddhartha Gautama maarufu kama Buddha, pamoja na dini nyingi zinazopatikana katika bara la Asia. Neno reincarnation limetokana na neno la Kilatini lenye maana ya kuingia tena katika mwili. Kwa nchi za Afrika imethibitika kuaminiwa na watu wa Misri kwa zaidi ya miaka 1000 iliyopita kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wakiamini roho ya binadamu haifi bali inarejea katika mwili mpya na kuanza maisha mapya. Pia na baadhi yao walikuwa wakiamini kile ambacho kinasemekana kwa huko Misri, na baadhi yao walikuwa wakitoa majina ya wazee wa zamani kwa uzao mpya wakiamini kutarejesha kiumbe cha zamani. Na ilikuwa inasemekana baadhi ya tabia za asili za marehemu au hata ufanano wake kuweza kuonekana tena kwa uzao mpya uliobeba jina lake. Wagiriki waliweza kuapply mchakato huu kwa zaidi ya miaka 540 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa mwandishi wa Cosmogony aliyechimba undani wa misingi ya ulimwengu na kuheshimika sana na Aristotle pamoja na wanafalsafa wa Kigiriki kutokana na upeo wake mkubwa wa kifikra, anayejulikana kama Pherecydes wa kisiwa cha Syros, anaaminika kuwa chanzo cha dhana iitwayo Big Bang Theory inayoelezea undani juu ya mwanzo wa ulimwengu. Pia alikuwa ndio chanzo cha dhana ya kuzaliwa upya baada ya kifo. Baada ya kufa kwa mwanafalsafa huyo, dhana ya reincarnation ikaja kuzungumzwa sana na Pythagoras mnamo miaka 495 kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Na pia inaaminika zaidi huko Ugiriki baada ya kifo cha mwanafalsafa aitwaye Socrates, ambaye alipokuwa katika kitanda chake cha umauti alisema anaamini kuzaliwa upya na kuishi tena katika mwili mwingine. Na mwanafunzi wake aitwaye Plato aliandika na kuzungumza sana kuhusu dhana ya reincarnation, huku akitumia mfano wa kulala kwa kusema huo ni mchakato usio na mwisho katika maisha ya kila siku, ambapo inasadikika kuwa mtu huamka baada ya kulala na hulala tena baada ya kuwa macho. Katika kipindi cha karne ya 16, kiongozi wa kidini wa Israeli aitwaye Isaac Luria aliyepewa jina la Hari kwa maana ya simba au kiongozi wa imani, alifundisha kuhusu Gilgal, neno la Kiisraeli lenye maana sawa na kuzaliwa upya. Pia na baadhi ya wachambuzi wa Biblia na wanazuoni wa zamani waliwahi kuthibitisha imani ya Waisraeli pamoja na Yesu juu ya dhana ya reincarnation. Japokuwa Biblia ina mtazamo wa tofauti juu ya kifo, lakini wanazuoni hao kwa kutumia historia ya Nabii Eliya pamoja na Yohana Mbatizaji wakajaribu kuweza kuthibitisha uhalisia wa dhana ya kuzaliwa upya. Walidai kipindi Yesu akihubiri huko Galilei aliwahi kumzungumzia Yohana Mbatizaji katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 14. Imeandikwa, na ikiwa mnataka kukubali yeye ndiye Eliya atakayekuja. Maandiko hayo yaliwafanya baadhi ya wanazuoni kuamini kuwa Yohana Mbatizaji alikuwa ndiye Eliya, na kabla ya ujio wa pili wa Masia, Eliya atazaliwa upya au Yohana Mbatizaji atazaliwa tena. Pia wachambuzi hao walihusisha kauli hiyo pamoja na maandiko ya Agano la Kale katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5, ambayo inasema, angalieni nitawaletea nabii Eliya kabla haijaja siku ile ya Bwana. Na katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 21, Yohana alifuatwa na makuhani wa Yerusalemu waliomuuliza kama yeye ndiye aliyekuwa Eliya. Historia hii ni moja kati ya nguzo iliyotumika kuweza kuthibitisha uwepo wa imani ya kuzaliwa upya kwa watu wa Israeli, pia hata kwa Yesu mwenyewe. Wanafalsafa wa Israeli kuweza kuthibitisha uwepo wa imani ya kuzaliwa upya kwa watu wa Israeli, pia hata kwa Yesu mwenyewe, na kusababisha asilimia kubwa ya dini ya Judaism, hasa ile ya Kabbalah, kuamini dhana ya kuzaliwa tena. Na pia asilimia 25 ya Wakristo huko nchini Marekani wanaamini dhana ya kuzaliwa tena. Baadhi ya wanazuoni wanadai kuwa imani hiyo ilifanywa kuwa siri sana kwa sababu iliaminika kuwa ni hatari kwa watu kuamini imani hiyo na kuwaacha watu hatari wenye mipango ya kuitawala dunia kama vile Freemason kubaki na siri hiyo, huku wakiwa na mbinu thabiti ya kutengeneza historia watakayo. Baadhi ya wanazuoni wanadai kuwa imani hiyo ilifanywa kuweza kuwa siri kubwa sana kwa sababu iliaminika kuwa ni hatari kwa watu kuamini imani hiyo na kuwaacha watu hatari wenye mipango ya kuitawala dunia kama vile Freemason kubaki na siri hiyo, huku wakiwa na mbinu thabiti ya kutengeneza historia ambayo wao wanaitaka. Kwa kawaida wanasayansi wao huyapinga mambo ya kidini ya kushangaza yasiyoweza kuthibitika katika uhalisia. Lakini hali imekuwa tofauti sana juu ya dhana ya reincarnation. Wanasayansi wakachunguza kama ni kweli uhamiaji wa roho unaweza ukatokea baada ya binadamu kuweza kufariki, wakitafuta ishara za mtu mpya zilizopo kwa mtu wa zamani. Dhana hii ilikuwa ni muhimu kwao, kwani walihisi kama kuna uwezekano wa mtu kukumbuka maisha yao ya awali, basi kuna uwezekano wa kuongeza uzoefu wa wanadamu wote, labda hata kutupa majibu yasiyowahi kujibiwa hapo mwanzoni. Kwa mfano, ufanano wa Enzo Ferrari aliyefariki mwaka 1988 na mchezaji wa Arsenal aliyekuwa anaitwa Ozil aliyeweza kuzaliwa mwaka huo huo aliyekufa Enzo Ferrari, ilikuwa ni mnamo mwaka 1988. Ferrari ndo huyo ambaye unamtizama na Mesut Ozil ndo huyo ambaye unamfanana. Lakini pia mwanafalsafa Henry David na Helen mwenye mahusiano ya kimapenzi na wanawake wenzake.
Ufanano wa Natalie Portman na mwanamke aliyefariki miaka ya zamani huko, au ufanano wa Mathayo na bwana wa kale asiyejulikana. Ufanano wa Jay-Z na mtu anayesemekana kuishi mwaka 1939 huko Harlem. Lakini pia ufanano wa mwanafalsafa John Locke na mwigizaji Andrew Blood. Hao ni baadhi ya watu kati ya orodha ndefu ya watu wengi iliyopatikana. Hata hivyo, ufanano huo hakikuweza kuwa kigezo cha kutosha cha kuweza kuwaaminisha wanasayansi. Uchunguzi wa ndani zaidi ukaweza kuendelea. Daktari wa saikolojia aitwaye Stevenson aliweza kulivalia njuga swala hili na kuchunguza watoto walio chini ya miaka 5 katika nchi mbalimbali. Stevenson alikutana na mtoto mdogo mwenye alama ya kuzaliwa katika kichwa chake. Mtoto huyo alikuwa akisumbuliwa na ndoto pamoja na kumwongelea mtu aliyepigwa na shoka. Baada ya uchunguzi mkubwa, Stevenson alikutana na mtoto mdogo mwenye alama ya kuzaliwa kwenye kichwa chake. Mtoto huyo alikuwa akisumbuliwa sana na ndoto pamoja na kumwongelea mtu aliyepigwa shoka kipindi hicho. Baada ya uchunguzi mkubwa uliofanyika na kwa msaada wa mtoto huyo, waliweza kuipata familia ambayo walikuwa na kijana wao aliyefariki katika mazingira aliyoweza kuyahadithia mtoto huyo, na kuonekana mtoto yule alikuwa na kumbukumbu hadi na vitu ambavyo vilivyomilikiwa na marehemu. Daktari huyo alichunguza mwili wa marehemu na kugundua kuwa hata alama za vidonda vya marehemu vilifanana vile vile na vya mtoto aliyekuwa akimfanyia utafiti. Lakini pia hilo lisingeweza kuwa jibu pekee la sayansi kuamini dhana ya kuzaliwa upya. Uchunguzi wa miaka na miaka ukazidi kufanyika kwa watu wengi zaidi. Cha ajabu, kesi zilipatikana duniani kote. Wengine walikufa kipindi cha vita ya pili ya dunia, na ilishangaza mtoto mdogo kujua jina la mwanajeshi wa nchi ya mbali huko asiyejulikana hata kwenye historia. Baadhi ya watafiti walichunguza akili ya mtu mzima kurudi utotoni hata kabla hajafariki na kuonyesha dhana ya cycle of life isiyo na mwisho, yani dhana ya mzunguko wa maisha ya kiumbe ifikapo mwisho inarudi tena mwanzoni. Wapo watu wanaodai kuwa watu wanapolala huweza kuota mazingira waliowahi kuyaona, au wakati mwingine mtu hupita katika mazingira mageni lakini huonekana kuweza kuyafahamu bila kuelewa ni kwa nini. Wanasaikolojia wengi wamekuwa wakikutana na watu wenye huzuni, majonzi na majuto ya matukio ambayo yapo kwenye kumbukumbu zao yanasemekana yaliwahi kutokea hapo awali na yalifanywa na watu wengine ambao tayari waliweza kufariki. Lakini pia wapo watafiti wa siri wanaodai kuwepo kwa vita vya Vatican ni kwa ajili ya kuficha ukweli huu kufika duniani, wakidai mwaka 553 katika kanisa la Rome mafundisho hayo yakafanywa kuwa siri katika baraza la Constantine, ingawa dhana ya kuzaliwa tena ilikuwa ni miongoni mwa mafundisho ya Yesu Kristo. Watafiti hawa walimtaja Adolf Hitler kuwa alijua maisha yake ya awali na kumtaja mwandishi wa Kifaransa. Watafiti hawa wa siri wanaamini mpango huu wa siri wa Adolf Hitler pamoja na jamii ya Illuminati ilikuwa kujengwa kwa nchi ya Israeli, na lengo hili lisingeweza kutimia kama Hitler asingekuwa dikteta. Kwa lugha fupi, wakati vita ya pili vinaisha na dunia ikifurahia kushindwa kwa Adolf Hitler, na Hitler naye alikuwa akifurahia, kwani alikuwa amekamilisha mpango wake wa siri, na kifo chake kikabaki katika utata na kutengeneza dhana nyingi tofauti. Mada hii ya jinsi Illuminati walivyoitumia vizuri dhana ya kuzaliwa upya katika kukamilisha matukio yao katika historia ni mada ya siku nyingine. Siddhartha Gautama maarufu kama Buddha alikuwa mtu wa kwanza aliyetoa njia ya kufanya ili mtu akumbuke maisha yake ya awali, njia ya hatari ambayo inaweza kukufanya usiwe kiumbe wa kawaida kama utaweza kuikamilisha. Asante kwa kufika mwisho wa makala hii. Mada zingine nyingi kuhusiana na mambo mengi ambayo yanazungumzia uwepo wa maisha baada ya kufariki hapa hapa. Kila siku ndakuwa nakusimulia mambo mengi ambayo na imani utayapenda na yatakufanya uweze kuyafahamu mambo mengi zaidi ambayo yanatokea duniani. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Bye bye.